Bwana, kwa mjanja yote wa mjini ambaye anataka kutumia decoder, bila shaka atatumia decoder kutoka kwao Dish Satellite TV kwa maana ya DSTV kwa sababu kuu mbili. Kwanza, package ambazo wanatoa DSTV inakuwa na channel nzuri sana ndani ya decoder yao. Lakini kitu kikubwa ambacho hata mimi huwa nakipenda ni ofa ambazo huwa wanazitoa DSTV. Na moja kati ya ofa ambayo inapatikana sasa hivi kwa mtu ambaye anatumia DSTV, wale watu ambao wanatumia DSTV wanafahamu kuna kitu kinaitwa PANDA TUKUPANDISHE. Sasa kitu ambacho kipo kutoka kwa DSTV, huwa mara nyingi matangazo ambao wanayatengeneza kutokana na zile ofa zao yanakuwa ni matangazo ya kitaalam zaidi. Lazima utumie akili nyingi ili kuweza kuelewa, ila usijali kwa sababu kazi yangu ni moja tu, kukurahisishia vitu katika lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Karibu sana, mimi naitwa Snash na hapa leo nataka nikuambie kuhusiana na PANDA TUKUPANDISHE ili ufahamu PANDA TUKUPANDISHE ni kitu gani. Najua kama ni mpenzi ama ni mtu ambaye unatumia DSTV, bila shaka ukiangalia katika decoder yako utaona matangazo ya PANDA TUKUPANDISHE, ama kama utatembelea page za Instagram za DSTV kila kona utaona ni PANDA TUKUPANDISHE. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana ili kuweza kuelewa PANDA TUKUPANDISHE ni kitu gani. Bana, hii ni ofa mpya ambayo ipo ndani ya DSTV sasa hivi, pale ambapo umezoea kununua kifurushi, mfano kifurushi A, ukibadilisha ukienda kwenye kifurushi B, basi DSTV wao wanakupandisha kutoka katika B kukupeleka katika C. Nisikilize kwa makini sana. Najua package ambazo zinapatikana katika decoder ya DSTV, kuna package ya aina sita sasa hivi. Ipo ambayo ni poa, alafu kuna bomba, and then kuna shangwe ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama family, kuna compact, compact plus, alafu kuna premium. Tunajua kwamba ile poa inapatikana kwa bei ya shilingi 9900, ukienda katika bomba bei ya shilingi 21,000, ukienda katika shangwe ni 31,000, ukienda katika compact ni 51,000, ukienda katika compact plus unaipata kwa shilingi 93,000 ya Kitanzania, ukienda katika premium inapatikana kwa shilingi 145,000 ya Kitanzania. Sasa tunaposema PANDA TUKUPANDISHE, kama wewe ni mtu ambaye umezoea kununua kifurushi cha poa tu kila cha shilingi 9900, siku ukibadilisha kwenye hiki kipindi cha ofa ukatoka ukaenda kununua bomba ambao ni shilingi 21,000, basi automatic DSTV wao watakupandisha kutoka katika ile bomba na kukupa shangwe ambao ni kifurushi cha shilingi 31,000. Vile vile ukilipa cha 31,000 utatolewa pale katika shangwe utapelekwa katika compact ambao ni shilingi 51,000. Kwa hiyo jinsi ambavyo unabadilisha wenyewe wanakupandisha na kukupeleka cha juu. Ukiweza kununua compact plus ya shilingi 93,000 watakupandisha mpaka kwenye premium ya shilingi 145,000 ya Kitanzania. E bwana, kama ulikuwa ufahamu kuhusiana na PANDA TUKUPANDISHE kutoka kwa DSTV, sasa hiyo ndo maana ya PANDA TUKUPANDISHE. Huu ni mchongo wa maana sana. Hope mpaka hapo utakuwa umeelewa. Sasa hii ni time yako ya kujiachia wewe mwenyewe kuamua kupanda, unataka kupanda vipi, kutoka kwenye poa kwenda kwenye bomba, bomba kwenda kwenye shangwe, shangwe kuingia compact, compact, compact plus, ama ufike mpaka premium. Wewe mwenyewe tu endelea kujiachia. Bwana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag yetu ni ile ile tunasema tech in Swahili. Bana, asante sana.